Kesho mimi nitakuwa witness wa defense. Siku ya Wednesday nitakutana na hao watu wa Bensouda. Kuja, wacha uoga. Kama unaamini ya kwamba Mheshimiwa Ruto hana makosa, Mheshimiwa Sang hana makosa.
Come ye forward so that you can tell the truth, and the truth shall set free Joshua Sang and William Ruto and set free this country.
Ni vitendo na matamshi kama haya kutoka kwa baadhi ya wanasiasa humu nchini ambayo sasa yameteka makini ya majaji wanaosikiliza kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang katika mahakama ya kimataifa ICC.
Our attention has been drawn to the unending stream of clamor in the Kenya media about the proceedings in this case.
Licha ya hayo, majaji hao wamekerwa na jinsi baadhi ya viongozi wanavyoikosea heshima mahakama hiyo ya kimataifa kwa kuielekezea shutuma zisizo na misingi na matusi.
Even abusive commentaries have been directed at the court and the judges when judicial decisions have been issued that has not been or have not been to the liking of those making those commentaries.
Jaji Osuji alitenga muda kuyagusia hayo katika kikao maalum kilichokuwa kimeandaliwa ili kutathmini ombi la upande wa mashtaka katika mahakama hiyo la kutaka kesi ya Sang itenganishwe na ile ya Ruto. Majaji hao sasa wanatarajiwa kuamua iwapo Sang atajibu mashtaka yake binafsi au la, na pia iwapo Ruto ataruhusiwa ombi la kutokuwepo kesi ya kujibu au la.
We'll leave it at that for now and hope that people will leave this case alone and let the judges and the lawyers in the case do their work.
Philip Murutu, Nipashe Wikendi.